Kaunti ya Nyamira inaililia serikali kuisaidia kupata haki baada ya mpendwa wao Everline Osiemo aliyekuwa tegemeo kuu la familia hiyo kupatikana siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi huu akiwa ameuawa kwa kukatakatwa vipande vipande na kutiwa ndani ya gunia na mumewe Samuel Mokaya Omwenga alikokuwa wakiishi Molo na ambaye bado yumo mbioni. Kombo Alfayo na taarifa hiyo kikamilifu.
Walirudi kuangalia mahali alikuwa na ana heap ile cushions za viti, wakaenda kupekua pekua, ndio wakapata sehemu za mwili kama zinaanguka kutoka kwa gunia mkono. Wakaanza kuuliza ni nini, kuenda kuangalia tena wakapata ni kichwa imekatwa zimewekwa kwa gunia. Sasa hapo ndio shida ilianzia, tukauliza ni nini hasa kilifanya huyu jamaa kuua huyu dada kinyama. Hata saa hii hatujapata jawabu,
Ni kakae Everline Nyarinda akitueleza ukatili uliofanyiwa dadake nyumbani kwake Molo alikokuwa akiishi na mumewe. Ronald Nyakundi anatueleza namna taarifa hizi za kuvunja moyo ziliwafikia walipokuwa wakiendelea na mipango ya kupanga mazishi ya kaka yao aliaga dunia akiwa jijini Nairobi, akilazimika kusafiri hadi makafani ya hospitali ya Kericho kuthibitisha hali ya dadake Everline Nyarinda wa miaka 40.
sababu huyo mwili ni pieces, ilikuwa ni vipande vipande. Hiyo vipande vipande zinatakikana sifanye nini? Hizo vipande sitolewe, siende kufanya nini? Siende kushikwa, sababu asiwezi hifadhika. Sasa ndio sasa tunatafuta fedha, hiyo fedha hatujapata sababu tuko na mazishi ingine ya ndugu hapa.
Huyu mtoto yangu alikuwa ananisaidia sana sana, hata nguo yeye ndiye ananiletea, hata kiatu yeye ndiye anampa mimi, hata chakula viazi kutoka huko Molo yeye ananiletea.
Wamekuwa na malumbano ya mara kwa mara, jambo ambalo limekuwa likitatuliwa na machifu na wazee wa kijiji katika eneo hilo la Molo kufikia kutenganishwa kuishi vyumba viwili kando.
Walikuwa wanagombana hapo kitambo. Yeye alikuwa anasema ati wauze hiyo shamba waende mara ingine, huyu bwana mwenye kumuua na ploti hii si ya huyu, ni mtoto yangu alinunua. Huyo akamwambia bibi yake tena, mbona niuze hii niende wapi na tuende wapi?
Lakini tuseme shemeji alikuwa mtu mkali, saa ingine asikii, ni mtu huwezi muongeleza kitu.
Sasa familia imeomba serikali kumkamata mshukiwa Samuel Mokaya ambaye ni mumewe Everline kwa kuwa ndiye mshukiwa mkuu katika tukio hilo.
Tunasikia anaingia kwa maporini tu hapo ndani. Kama jana tusikia alitoka kwa hiyo porini akakuja tena kutishia wengine tu. So tunasema kama askari wa Molo wanafanya kitu gani? Waangalie huyo jamaa mahali kashikwe tu, ili sasa tupate hii sisi familia tupate haki yetu tu hapa hivi. So kulingana kwangu nasema tu, ukiona tu mnashikana na mtu amuelewani tu. Ambia mtu endeni kwenu tu. Sio mambo ya kusumbuana ambako unaua mtu kinyama.
Kombo Alfayo, TV47, Gesima, Nyamira.
Na bila shaka ni taarifa ya kutamausha. Shukran sana Kombo Alfayo. Kwingineko ni